Tumekutana na watu ambao wanafahamu kwa hakika kuhusu watu wetu wa Tanzania vijana, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumekuja kupokea maoni, mapendekezo, hoja, ushauri na mambo gani yakifanyika vizuri kwenye maamuzi, kwa sababu wanaofanya uamuzi mwisho wa siku ni serikali ambayo inasimamiwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa vyovyote vile, mambo yote mazuri tunayafanya lazima at some point yatafika kwa wazee wa CCM. Kwa wazee wa CCM wakipata taarifa sahihi kutoka kwenu, maana yake watafanya uamuzi sahihi ambao uko kwa maslahi mapana ya watu wetu wa Tanzania. Hiyo sio dhambi.
Nilikuwa nina pendekezo langu kwako ndugu katibu mwenezi katika CCM, pia unaweza ukatumia fursa hiyo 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 kuwakumbusha serikali kama kuna mambo ambayo wamesahau ama wameyafumbia macho. Mimi shirika langu linadili na masuala ya lupus. Lupus ni ugonjwa ambao nchini Tanzania umefumbiwa macho. Lupus ni ugonjwa ambao unaweza ukampata mtu yoyote. Ni ugonjwa ambao unasababishwa na kufa kwa kinga za mwili. Baada ya hapo mwili unaanza kujishambulia wenyewe. Ugonjwa huu wanasema unatokea sana bara mengine ya watu wenye rangi nyeupe, lakini kwa hapa Afrika pia tumejikuta tukipambana nao, na wengi wao wanaumwa na hiyo lupus, lakini hawajui kama ni lupus, ndipo wanapojikuta mpaka wanafariki. Lakini mimi mwenyewe pia ni mgonjwa katika wale wagonjwa ambao wa lupus. Nina miaka 13 naishi na lupus, lakini mimi niliweza kujikubali na ndio maana mpaka leo hii niko hapa na nikaamua kufungua hiyo taasisi ambayo itaweza kuwasaidia watu wengine ambao wana huo ugonjwa. Changamoto zetu kubwa sana ni dawa.
Ummy Mwalimu ni waziri wetu wa afya. Vipi, unataka unaye na Ummy Mwalimu waziri wa afya au katibu mkuu wa afya au maki ndio hawa watu wa afya wa haraka haraka?
Waziri wa Afya Mama Ummy Mwalimu.
Nachotaka mie mawazo mazuri, alafu hela
Nitarudi kesho asubuhi kutoka Mwanza, Shinyanga.
ndio.
Naweza kukutana naye hata saa 8 ofisini anione kesho Dar es Salaam.
Nakushukuru sana kiongozi, na Mungu akubariki.
Hao ndio vijana wa CCM jeuri ya chama.
Asante sana. Kesho saa 8 dada atakuona.
Dar es Salaam, ofisi ya ndogo ya Dar es Salaam.
Asante. Mungu akubariki sana kiongozi.
Amina.